Wote twende pamoja, twende pamoja, tuende na VETA tujenge nchi.
Katika bajeti inayokuja ya 2022/23 tunategemea kuanzisha vituo atamizi 5 kwa ajili ya kulea ujuzi wa vijana. Mkimaliza hapa mtakuwa mmepata ujuzi. Nimeona kule fani mbalimbali, kuna mafundi bomba, kuna wajasiriamali wanaotengeneza masuala ya vyakula na mambo ya huduma za hoteli na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kujenga vituo atamizi 5 vya kulea ujuzi ambavyo vitakuwa ni vituo viko wazi kwa kijana yoyote pale tunawekea vifaa ambavyo unavihitaji kuendeleza ujuzi wako. Na unaweza ukawa hata unakuja kusindika vitu vyako kwa ajili ya kwenda kuuza. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ambayo ni ya wazi kwa ajili ya kutoa nafasi ya kuwalea vijana katika ujuzi mbalimbali katika fani ambazo wanazipata. Lakini pia katika mwaka wa fedha unaokuja tunategemea kuongeza wigo wa mafunzo yetu hasa kwenye sehemu ambazo kuna maziwa na bahari. Tunategemea kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ambayo yatatuwezesha kuimarisha uchumi wa bluu. Kwa hiyo tunategemea kuanzisha kwa mfano mafunzo ya ufugaji samaki kwa kutumia vizimba, lakini vile vile katika kuongeza thamani. Na vile vile mafunzo haya ya wanagenzi tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawawezesha vijana kupata mafunzo kazini. Na vile vile kuna wale wanafunzi ambao wanakuwa wamemaliza wanahitaji uzoefu kazini. Kazi nyingi unakuta anakuambia nataka uzoefu. Sasa huyu aliyemaliza masomo atapataje kazi? Kwa sababu yeye amemaliza shule hana uzoefu. Kwa hiyo tumeona hiyo changamoto ya vijana kwamba ajira nyingine zinapotoka zinasema tunataka uzoefu. Kwa hiyo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, serikali inatoa nafasi za kuweza kutoa mafunzo kazini kwa vijana ambao wamehitimu. Na katika mwaka wa fedha ambao umeishia Juni 2022 tumeweza kutoa mafunzo ya aina hiyo kwa vijana 2246. Kwa hiyo kazi hiyo tutaendelea kurasimisha ujuzi kwa vijana ambao wanapata nje ya mfumo rasmi, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha zile biashara za wajasiriamali wadogo wadogo ili biashara zao ziweze kukidhi soko la ndani na soko la nje.
Wafundi wote.